Leo kipindi cha Fikiri Kwanza kitakujia katika namna tofauti. Tutakuwa ndani ya hili basi. Nitauliza maswali na mitego kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Ambatana nami katika safari nzima kutokea Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, katika safari nzima ya Fikiri Kwanza. Langu jina ni Ramadhan Jande. Karibu sana. Bwana, kama ambavyo nilikwambia, nitakuwa ndani ya basi. Natembea nao katika maswali ya lugha ya Kiswahili. Na kama ambavyo umeona huko nyuma kuna watu wengi kweli kweli, na mbele kuna watu wengi. Naamini swali langu mpaka naanza mpaka namaliza hakuna ambaye atapata, lakini atakayepata basi ataondoka hata na zawadi. Kama ilivyo kawaida, huwa siwezi kumwacha yule ambaye yuko tayari. Pembeni yangu ipo na dada hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Lako jina nani?
Naitwa Fatma.
Fatma. Fatma, unazungumza lugha ya Kiswahili vizuri sana eh?
Ndiyo.
Katika lugha ya Kiswahili bwana, ukiachana na neno maiti, binadamu anapokufa kuna neno lingine huwaga ni nadra sana kutumika, lakini ni usahihi kabisa kumaanisha binadamu aliyekufa. Unaweza kanitajia hilo?
Marehemu.
Marehemu. Yaani ukiachana na maiti, marehemu ni mtu amekufa tayari. Sawa, achana na hiyo marehemu, achana na maiti. Kuna neno maalum la Kiswahili ukiingia katika kamusi ya Kiswahili unakutana nalo.
Mfu. Mfu au sio?
Mfu. Bado kidogo. Unajitahidi?
Nimelisahau basi.
Sawa. Sawa, baadaye nitakupa jibu. Bwana, bado nimeanza mtu wa kwanza, bado hajajua. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Lako jina nani?
Kwa jina naitwa Nadhra.
Nadra. Sasa umesikia swali nilomuuliza eh? Katika lugha ya Kiswahili ukiachana na neno maiti, kasema mfu dadangu hapa, lakini pia kasema marehemu. Haya yote majina ambayo yanamaanisha binadamu aliyokufa. Lakini achana na hayo yote, kuna jina moja hilo katika kamusi ya Kiswahili linatumiwa. Unaweza kalingamua hilo?
Si maiti mtarajiwa labda.
Maiti mtarajiwa. Bado. Njoo tuhamie phase ya pili hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Lako jina nani dada?
Asha Mohamed
Asha Mohamed, mkazi wa Dar es Salaam eh?
wa Zanzibar.
Zanzibar. Sasa mimi nina swali dogo tu. Katika lugha ya Kiswahili ukiachana na neno maiti, ukiachana na neno marehemu, ukiachana na neno mfu, binadamu aliyokufa kuna jina lingine huwa anatambulika. Ukiingia katika kamusi ya Kiswahili, kamusi sahihi ile ya lugha ya Kiswahili, unakutana nalo hilo jina. Je, unaweza kalifahamu?
Silifahamu.
Kuna zawadi hapa.
Silijui, ndo nayajua hayo tu.
Na zawadi hapa.
Sina.
Kweli?
Labda
Nataka niwajue Waswahili haswa.
Hmm?
Waswahili haswa ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili haswa. Ukimuuliza Mswahili haswa anakujibia.
Tatu.
Kweli?
Eh.
Yuko wapi? Fundi wa lugha. City Web. Asalamu alaykum.
Sijui Kiswahili.
Hata salamu nitakuitikia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Salama alhamdulillah.
Waitwa City eh?
Hapana, naitwa Amina.
Sawa. Mimi swali langu umelisikia kule. Basi nalirudia tena. Ukiachana na neno maiti, marehemu, mfu, binadamu aliyokufa kuna neno sahihi kabisa ambalo anaitwa. Yani binadamu aliyokufa baada ya kufa kuna jina ambalo anaitwa ukiachana hayo yote ambayo nimeyataja. Unaweza kubahatisha?
Mimi najua marehemu hilo hilo.
Marehemu hilo hilo.
Eh.
Mswahili wewe, sio mbobezi wa lugha wewe. Niko na brother yangu mwingine, huyu anaitwa Mshambwa. Mia haina haja ya kumuuliza anaitwa nani. Sawa, katika lugha ya Kiswahili ukiachana na neno maiti, ukiachana na neno mfu, ukiachana na neno marehemu, binadamu aliyekufa kuna neno lingine anatambulika. Je, unaweza kunitajia?
Mfu.
Nimesema ukiachana na neno marehemu, ukiachana na neno maiti, ukiachana na mfu, kuna neno lingine la Kiswahili ambalo binadamu aliyekufa anajulikana kwa jina hilo.
Eh? Bila nini? Yule maiti ushasema.
Maiti tayari, marehemu tayari, mfu tayari. Yaani hayo yote yote achana nayo.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiingereza je?
Kwa Kiswahili.
Kwa hivyo kwa mfano mimi najua Kiingereza siruhusi kusema.
Hapana, kwa Kiswahili fasaha.
Mbona nilazimisha sasa? Mbona nilazimisha? Wewe usinilazimishe. Wewe kama unataka Kiswahili mimi nataka Kiingereza.
Swali simelielewa lakini.
Tusilazimishane na tusipangiane maisha.
Swali simelielewa lakini.
Nimelielewa, mimi hata kujibu Kiingereza sasa.
Hapana, swali limeulizwa Kiswahili.
Wewe umeuliza Kiswahili sawa, sijakukatalia sawa. Ila mimi nimeamua nijibu Kiingereza.
Swali la Kiswahili. Kwa hiyo majibu yake inabidi yawe.
Majibu yake inategemea sasa. Sasa kama kuna
Mshamu ameshindwa, Mshamu ameshindwa. Asalamu alaykum brother.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Yakub Yusuf.
Yakub Yusuf, swali mlisikia?
Ya, nimelisikia.
Binadamu aliyekufa, ukiachana na neno maiti, ukiachana na neno marehemu, ukiachana na neno mfu, anatambulika kwa jina gani lingine?
Hayati.
Hayati. Bado.
Mimi nalifahamu hilo hayati.
Bado.
Ni hilo tu.
Sawa, nitatoa jibu baadaye. Kwa ujumla, watu wote wametoka Arijojo, swali limeshindwa kujibiwa na gari zima. Binadamu ambaye amekufa, tofauti na neno marehemu, tofauti na neno mfu, tofauti na maneno mengine yoyote, anajulikana kama kimba. Kamusi ya Kiswahili inakuelekeza namna ambavyo unaweza kulitamka hilo neno.